Sema nini shemu? Yaani naona kabisa kwamba sasa hivi unanichukia.
Hamna shemeji, na mambo tu mengi kichwani, ndio maana unaona niko bize.
Sema unajua nini? Mimi nakuelewa kinoma. Wewe tena nakuelewa wewe.
Yaani bwana shemu wewe.
Okay, tuachane nayo. Mimi kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Hivi wale kile kituo cha watoto yatima wanapokea vipi watoto?
Pale kuna vigezo na masharti vinatakiwa kuzingatiwa.
Vigezo na masharti?
Eh.
Masharti gani haya?
Yaani unatakiwa unitumie mimi picha au nipe picha yake niipeleke kule.
Ah, kwa picha tu?
Mm.
Hiyo haina shida. Sasa sikia.
Mm.
Nije ngoja nikurushie namba yangu. Alafu baadaye nitafanya mchakato wa kukutumia hiyo nani.
Leta nikuandikie. Hii hapa shemeji.
Ah, poa, haina shida.
Haya.
Basi fresh shemeji. Nitakucheki.
Basi sawa shemeji.
Mamako yupo?
Yupo ndani amelala na mtoto. Tunaenda wapi?
Wewe twende. Wewe twende tuondoke ba.
KUNDENI. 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 Binti kaenda wapi? KUNDENI. Sasa katakuwa kameenda wapi aka kabinti? KUNDENI. Ndio binti atakuwa kaenda wapi? Haya mambo ndio alikuwa siyataki eh. Ha? Dawa zake sizi hapa. Gracious. Gracious. Ina maana ni huyu mwanangu. Gracious. Mungu wangu. Kumbe huyu ni mwanangu.
Tifa, Tifa, shogangu, nakuomba uje nyumbani mara moja. Njoo tu, nakuomba, njoo sasa hivi tafadhali, nakuomba. Aya.
Shoga yangu, kuna nini?
Tifa, hauwezi amini msichana wa kazi ametoroka, hata sijui anaelekea wapi.
Shoga yangu, kwa huyo msichana ndo anakuuliza? Hebu acha kunichekesha.
Tifa. Tifa. Hauwezi amini msichana ni mwanangu wa kumzaa. Sielewi Tifa na nitampata wapi, sijui hata alikoelekea mwanangu.
Sasa shoga yangu, na ulivyomtesa huoni aibu?
Natamani arudi mwanangu, nimwombe samahani kwa hichi nilichomfanyia. Najuta Tifa.
Pole mi shoga yangu, hata sina cha kukusaidia. Na babake yuko wapi?
Babake aliponipa mimba shuleni ndo tuliachana hivyo hivyo, kila mtu akawa na maisha yake, kwa hata sijui alipo. Nitampata wapi Tifa mimi babake? Kwani naondoka na niacha peke yangu katika hili janga, rafiki yangu, kwani unanifanyia hivyo? Lakini
Acha mimi niende.
Tifa, Tifa, umeamua kuniacha hata kunishauri kweli Tifa.
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia awali kwamba unatakiwa umheshimu kila mtu hapa. Hili ndo jiji la Dar es Salaam. Umheshimu mkubwa na mdogo mwenzako, sawa?
Sawa.
Heshima ndo kila kitu, nidhamu ndo kila kitu, sawa? Tumefika bwana, muda mrefu tu. Hamna, usijali. Safi tu, kwema. Sasa huyu ndo yule binti ambaye nilikuelezea.
Sasa shemeji, sasa hapa tusipoteze muda, inabidi nimchukue nimpeleke, maana si unaelewa yale mazingira. Tutakuwa tunawasiliana kwenye simu.
Basi haina shida, haina shida. Ah, sawa. Binti, kama nilivyokuambia, uwe makini sana.
Yangu. Hebu njoo hapa.
Mume wangu.
Hivi una akili kweli wewe?
Kwa nini mume wangu?
Hivi ni nini?
Hebu tuende kwanza nje tukawasalimia wageni.
Wageni? Wageni gani?
Chakula iko niandaa kwa ajili ya shughuli ya mtoto wa rafiki yangu.
Mtoto wa rafiki yako?
Ndio mume wangu.
Yaani wewe unaandaa sherehe ya mtoto wa rafiki yako. Una akili kweli? Yaani hela ukibeza kupeka sehemu za hata waganga ukapata dawa ya kupata mtoto, unaandaa sherehe ya mtoto rafiki yako. Kweli? Ukiangalia umezurura kila sehemu, zunguka kila sehemu, umeenda kanisa makanisani huko kutafuta na mtoto umeshindwa, alafu ndio bado unaendelea kuhangaisha kutengeneza sherehe ya rafiki yako. Akili hiyo? Nisikie nikwambie. Hiki chakula mimi sasa nikwambie sikitaki. Unajua wewe.
Lakini mume wangu hiki chakula nachukua napeleka wapi? Mume wangu lakini
Oya, kwani shida nini mpaka wataka
Huyu mwanamke ananiuza sana mwanamke huyu.
Sasa kama kakuzo ndio uchukue nani masuala nani haya? Eh? Mbona shida kukuelewa? Vipi mbona mwangalia sana mke wangu? Vipi mbona sikuelewi wewe? Ha?
Mbona mimi sielewi? Hebu ngoja kwanza. Mbona sielewi? Mbona sielewi?
Namshukuru Mungu tumekutana tena. Kweli Mungu ni mwema. Sikuamini kama ningekutana tena na wewe. Namshukuru Mungu sana.
Mama. Mbona si huyu mtoto tena vipi tena huyu? Mbona mimi sielewi? Si ndio tulomwacha kijijini, si ndio huyu?
Uelewi nini? Eh, ndio huyu.
Naomba tuondoke nyumbani na kuhitaji.
Mwanao? Kivipi?
Huyo ndio mtoto ulionipa ujauzito kanitelekeza.
Ha, hivi wewe ndio ulioniachia mtoto kule kijijini? Kumbe ni wewe?
Ndio, ni mimi mama.
Yaani hata siamini. Naona kama ni ndoto. Kwa hiyo huyu ndio baba wa mtoto?
Ndio huyu mama.
Wakati tupo shuleni alikuwa mpenzi wangu.
Siwatambui.
Gracious, mimi ni mama yako na huyu hapa ndo babako.
Wasamee tu mjukuu wangu, maana walikukosea, lakini mwachie Mungu. Haya, wasamee.